Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Moja katika utukufu mkubwa na upekee wa elimu ya Kiislamu ni kufahamisha, ni kutoa taaluma ya maisha baada ya kufa, pia kutoa taaluma kuhusiana na maisha ya watu wa kaburini wanavyoishi, namna Uislamu ulivyoeleza maisha ya kaburini. Hakuna taaluma nyingine yoyote na fani nyingine yoyote ya kielimu ambayo inayopatikana popote unapoweza kupata kujua au kupata elimu kuhusiana na maisha ya kaburini kwa upana na uhakika, isipokuwa fani hiyo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaisomesha ikatangaa. Kwa sura hiyo utaona tofauti ya msomi ambaye kaisoma dini vizuri na tofauti na msomi ambaye hajaisoma dini vizuri. Utaona kwamba msomi wa dini anayajua ya duniani na anayajua ya akhera. Kwa tunapokaa mbele ya mwanawazuoni, ufahamu kwamba moja, tuwe na yakini na hakika ya kwamba imekuwa ni bahati yetu iliyokuwa kubwa, na mashekhe zetu hawa Mwenyezi Mungu atawalishe umri na azidi kumnufaisha na kumfanikisha. Hilo la kwanza. La pili, mimi nimesoma kitabu kinaitwa Mirqatul Mafatihi, ni sherhe ya Mishkatul Maswabihi. Katika kitabu kile katika mlango wa janaza nimeiona hadithi ambayo ni sahihi, maelezo ni hadithi sahihi, ikanifurahisha sana, inayoelezea namna roho ya mtu inapotoka na malaika wanavyoshughulika nayo. Mahala paliponifurahisha mimi na pakanigusa, ambapo pana mahusiano na hadhara yetu hii, ni pale nilipojua kwamba kumbe maiti, yani wale waliokuwemo kaburini, kumbe wanapata fursa na wanafurahi sana pindi mtu anapokufa. Lakini mtu mwema na wale waliokuwemo kaburini wawe ni wema, basi wanafurahi sana mtu anapokufa, na si hivyo tu, wanampokea. Ngoja ninukuu eneo hilo. Asema, yaatuna bihi arwahul mu'minin lahum ashaddu farahan min ahadikum bighaibin yaqdamu alayhi, kwamba wanamjilia yule ambaye anayekufa, wanamfikia na hali ya kuwa wana furaha kubwa mno kuliko mmoja wenu kwa mtu wa mbali, yani mgeni wake kumfikia. Kama mlivyofurahi sana hapa wageni kufika, lakini ibara hii inatuambia kwamba watu wa kaburini nao wana hali ya kufurahi sana pindi anapokufa mtu ambaye ni mu'min, huwa wanampokea. Ukisoma kule kwenye Tahdhibul Kamal, katika ibara hiyo hiyo, au kwenye Siyaru A'lami Nubala, miongoni mwa wanawazuoni waliozungumzwa pale, ambao sehemu moja hapa tuliwahi kuzungumza jambo hilo, ni Bikru bin Abdillahi Al-Muzani. Huyu kasoma kwa wengi, lakini ridhika tu kwamba kasoma kwa sahaba watatu: Anas bin Malik, Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Umar. Asim al-Juhdari ambaye alikufa mwaka 128 Hijiria, ni kama vile miaka 22 kabla hajazaliwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Alipokufa huyu bwana, baada ya miaka miwili, mmoja katika watu wake wa karibu anaelezea, anasema kwamba alimuona baada ya miaka miwili shekhe wake huyo Asim al-Juhdari, akamweleza, akamuuliza, alimuona usingizini, akamuuliza, wewe si ushakufa? Akasema, ndiyo nimekufa. Huko ulipokufa wewe uko wapi? Akajibu maswali mawili badala ya swali moja aliyoulizwa. Akasema, ana fi rawdatin min riyadhil janna, ana wa nafaru min ashabi najtamiu lailatal juma fi, yani kula lailatul juma najtamiu fi Bakri bin Abdillahi al-Muzani naltaqi akhbarakum. Alipoulizwa umekufa, wewe si umekufa? Sasa uko wapi? Niko kwenye mabustani katika viwanja katika viwanja vya pepo. Ni kwamba uko kaburini, mimi niko kwenye hali nzuri. Akaongeza akasema, mimi na jamaa katika wenzangu huwa kila siku ya Ijumaa tunakutana kwa Abu Bakar, kwa Bakru bin Abdillahi al-Muzani. Lengo twapokea habari zenu. Habari hii imo kwenye kitabu cha Ar-Ruhu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Nini sasa tunachokisema hapa? Jambo la kwanza, tuondokaneni na fikra sisi Waislamu, fikra za kimagharibi kwamba mtu akifa basi habari yake imeisha. Ikiwa wewe ni Muislamu, iwe ni lazima kuegemeza fikra zako katika mafundisho ya Kiislamu. Iwe ni lazima usiegemeze fikra zako Katika mafundisho ya kimagharibi, mafundisho ya kizungu yakaiteka akili yako, ukawa ni Muislamu ambaye hukubaliani na fikra za Kiislamu. Miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wametekwa na fikra za kimagharibi ni kwamba ni haya ya maisha, kwamba watu waliokuwemo makaburini wana maisha. Ukisoma katika tafsiri ya Ibn Kathiri aya ya 53 surati Rum, kaeleza hiki kisa vizuri sana, mpaka katika kueleza kwake akafikia mahala anasema, yule bwana anamuuliza Asim Al-Juhdari, hivi sisi tukija kuwazuru, kuwatembelea makaburini, nyinyi mnajua? Akajibu hivi, asa tunajua, na katika kujua kwetu ni kila siku ya Ijumaa, siku nzima ya Ijumaa na jioni ile ya Ijumaa na siku ya Jumamosi kabla ya kuchomoza jua. Angalia tafsiri ya Ibn Kathir aya ya 53 alivyoifasiri surati Rum. Kuna maelezo huku chini huku utakutana na maelezo hayo. Lakini katika moja ya vitabu vizuri vya mambo haya ni kitabu kinachoitwa Ahwalul Quburi wa Ahwalu Ahliha ila Yaumi Nushuri cha Ibn Abi Dunya. Ni moja katika vitabu vizuri ambavyo vinafanyiwa marejeo sana na wanawazuoni. Lakini pia kama ni mtu wa kupenda kusoma vitabu, pia urejee fatawa ya Ibn Taymiyyah. Katika fatawa ya Ibn Taymiyyah kuna sehemu anaelezea namna maiti wanavyokutana, watu waliokufa wanavyokutana. Katika kueleza hayo akasema, akaonyesha namna wanavyokutana, asema al-a'la yanzilu ila al-adna wal-adna la yas'adu ila al-a'la. Yani wale waliokufa huwa wanatofautiana kwa daraja kulingana na duniani hapa mtu aliishije. Wale ambao wako katika daraja ya juu kabisa ya neema huwa wanashuka pia wakakutana na wale waliokuwa katika daraja ya chini. Lakini huyu aliyekuwa daraja ya chini hawezi akapanda akaenda kwenye daraja waliokuwa juu. Haya ni maisha ya kaburini. Faraja tunayoipata ni ipi? Ni hii, yule tuliomtaja Asim al-Juhdari, tukamtaja na Bakr bin Abdillahi al-Muzani, kufa kwao walipishana miaka 21. Lakini Asim al-Juhdari anasema anakutana na bwana mkubwa huyo Bakr bin Abdillahi al-Muzani kila siku ya Ijumaa, sio yeye tu, ila pamoja na wenzake. Mimi nilichokisoma hapa, wale ambao ni ulamaa wa hakika walioishi katika dini kihakika, tuna nafasi ya kukutana nao baada ya kwamba wao wametutangulia kufa miaka mingi, lakini bado tuna wakati wa kukutana nao na kushughulika nao na kuzungumza nao kwa ibara hiyo, kulingana na ibara hiyo. Sasa ili ukutane nao ufanyeje? Endeleza mienendo walioiacha, maisha waja wema walioacha.
Wewe endeleza kuyasimamia kila wakati, kuyasimamia na ujitahidi we mtu wa imani, muumini wa hakika, kwa sababu sio kila anayekufa anakutana na watu waliokufa. Ikishakuwa wewe ni mtu wa motoni, hakuna nafasi hiyo, utapelekwa tu katika moto wa Jahannam. Ndio hiyo hadithi niliyosema ni sahihi, imo kwenye Musnad wa Imamu Ahmad na sahihi Ibn Hibban pia ipo, kwamba watu wanakwenda waliokufa wakampokea mtu aliyekufa. Miongoni mwa mambo alioandika, sawa, anamuuliza fulani, vipi, umemwachaje, anaishije? Kwa maana hiyo, kumbe watu waliokufa, sisi habari zetu zauliziwa na watu waliokufa. Anayekufa leo anaulizwa habari ya wewe unavyoishi, kwamba fulani yukoje, anaendeleaje. Fa in kana khairan istabsharu, ikiwa ni kheri wanafurahika sana. Lakini hadithi ile tukimalizia yasema yule aliyekufa, kwa mujibu wa ile hadithi nilivyoiona mimi, anawauliza wale waliotangulia kwamba fulani huyu hajawahi kufika huku, hamjawahi kumpokea nyinyi, hamjawahi kumuona, hajawajia? Sema huyu hatujamuona sisi. Wale waliokufa, kwa hiyo wanamuambia huyu anayekuja sasa, fa ummuhu hawiya, makazi yake ni motoni huyu. Kwa sura hiyo, ndugu zangu, maisha ya barzakhi ya wenzetu waliokuwepo kaburini ni maisha halisi. Kuna sehemu moja nilizungumza pale, mtu anaweza akatatizika na mambo mawili baada ya kuzikwa. Sisi wazikaji tukatatizika na mambo mawili. Moja, tukatatizika kwamba amezikwa mbali huyu, mbona kapotea, kazikwa mbali sana. Hilo la kwanza. La pili, ukatatizika pia kuwekwa pale kwenye al-lahad mwandani, si jambo linalitisha sana lile. Lakini kwa mujibu wa hizo hadithi na ibara zinazohusiana na maisha ya barzakh, ule mwandani fananisha na njia aliyepita kila mwanadamu kutoka kwenye tumbo la mama yake, unapita ukiwa peke yako, ndivyo sivyo? Na ni njia ambayo ni nyembamba mno kama mwandani, lakini kumbe ile ni njia ya kuja kuishi katika maisha ima ya neema hapa hapa duniani. Kuna watu wanaishi kwa neema sana, au maisha ya taabu ni hapa hapa duniani, si ndivyo? Lakini la pili, ima uwe mtu wa daraja kubwa baada ya kupita kwenye njia ile hapa duniani, si ndivyo inavyokuwa? Mtu kisiasa anapata daraja mpaka anakuwa rais, au uwe mtu wa chini sana hapa hapa duniani.
Sawa.
Kwa hiyo mwandani fananisha na hivyo kwamba, lakini la tatu, ulipotoka
Nini?
katika tumbo la mama umekutana na watu wa sampuli mbalimbali, ndivyo sivyo?
Huyo muuliza Abdala.
Katika hadhara
Ndio aliniambia kwamba alipata.
hii kuna watu ambao baadhi yao ndio mara ya kwanza mtu ananiona mimi, ndio si ndivyo?
Muuliza Abdala hiyo.
Na mimi kuna ambao baadhi yao ndio nakuona sasa. Lakini hapa pia tumepishana, kuna ambao wametangulia kuja duniani zaidi ya miaka 40 kuliko mimi au kuliko wewe. Wengine wametanguliwa miaka 50, wengine wametanguliwa miaka 60 kuja duniani.
Hawa wameshatangulia, lakini mwisho watu wanakutana. Basi na maisha ya barzakha ndio hivyo hivyo. Hapo nadhani mzantaia vedi. Mungu abariki. Kwa hiyo maisha ya barzakhi yapo. Watu wanafanya maasi sana kwa sababu ya dhana hii. Sayansi, watu wa sayansi wote wanasema the dead body is always a senseless body, never sense anything at all, kwamba maiti ni mwili ambao hauna hisia yoyote, hauwezi ukahisi chochote milele kabisa. Haya si fikra zetu sisi Waislamu, lakini ambazo hizi sio fikra zetu ndio zimetawala kwenye fikra ya watu wanaoswali, fikra za watu wanaofunga, fikra za watu waliomwamini Mtume Muhammad. Ni msiba mkubwa. Fikra hizo ni za wale ambao elimu yao imewekewa mipaka. Hata sisi elimu ya Kiislamu ina mipaka, isipokuwa imetanuka zaidi kuliko elimu nyingine zozote. Baada ya mtu kufa, hakuna sayansi yenye elimu baada ya mtu kufa, hakuna. Kwamba baada ya kufa ndio nini? Hakuna fani yoyote ya sayansi inayoeleza baada ya kufa ndio nini. Kwa hiyo watu wa sayansi waache watu wenye elimu hizo ambao ni Mtume Muhammad aelezee watu kwamba baada ya kufa ni nini. Sasa kwa kuwa na fikra hizo, Waislamu waliokuwa wengi wanafanya maasi akijua mimi nikifa sinageuka tu kuwa mifupa, basi maisha yameisha. Hayajaisha bwana. Ukifa kuna kuadhibiwa na ukifa kuna kuneemeshwa, yategemea hapa duniani umeishije. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tufe vizuri. Tufe vizuri. Unaweza ukashangaa huyu mtu anaomba tufe. Si tutakufa tu. Au wenzangu nyinyi mnasemaje? Kufa kupo, lazima tutakufa. Mimi nitakufa siku moja na nitasahaulika, na wewe utakufa siku moja utasahaulika. Kila aliyekuwa hai atakufa. Muhimu unakufaje? Muhimu ni unakufaje, ili ujue utakufaje, unaishije. Kwa kumalizia ni kwamba kila mmoja hapa, sio wale tu waliokuwepo kaburini ndo wanaojua, lakini kila mmoja ana hisia, ana yakini ya kubwa kwamba mimi kama ninakufa leo hii ni mtu wa adhabu za kaburini au ni mtu wa neema za kaburini. Hamna sijua. Unajuaje? Unajua kulingana na usiku wa jana wewe umepitaje kwako, wiki hii imepitaje kwako, mwezi huu umepitaje kwako, mwaka huu umepitaje kwako. Je, wewe ni mtu wa ibada, si mtu wa ibada? Ni mtu wa maasi, sio mtu wa maasi? Hili kuna mtu anashindwa kujua? Kuna mtu anashindwa kujua kwamba mimi ni mtu wa maasi au sio mtu wa maasi? Yupo? Yaani mtu wa kiasi hajui kwamba haya makosa, hamna anasejua hiyo. Ukizini mathalan, hujui kwamba hii ni zina? Labda twende huko. Si unajua? Ukiiba, si unajua kwamba mimi mwizi? Ukila rushwa, si unajua mimi nakula rushwa? Ukidhulumu, si unajua mimi nadhulumu? Basi huku kujua jua kwako huku ndio kunachokufahamisha kwamba je, leo ukifa una adhabu ya kaburini au huna? Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu waliokuwemo makaburini, na tunaomba makaburi yao yawe ni raudha min riyadhil janna, lakini na sisi pia tunaomba Makaburi yetu yawe raudha min riyadhil janna, iwe ni bustani katika mabustani ya pepo. Tuwe katika munaamin, wenye kuneemeshwa, tusiwe katika muadhabun. Munaamuna, tusiwe katika muadhabun. Tuwe wenye kuneemeshwa, tusiwe wenye kuadhibiwa. Na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu wasamehe, ndugu zetu wasamehe. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.